Wale wenye vyombo vya habari, lipeni jinsi mtakavyolipwa, na nyinyi lipeni wafanyakazi wenu. Lakini lile la mikataba, unajua wanasema mfinyanzi hulia magaeni. Waandishi nyinyi ndio mahodari wa kuandika mashirika yasiyotoa mikataba, mashirika yanayochelewa kulipa mshahara, sijui taasisi zinazochelewa kufanyaje. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa na mikopo ya nje imemachua mwezi huo huo, certificate za miradi mikubwa ya ndani zimeletwa mwezi huo huo, mambo mengine gani sijui mwezi huo huo, fedha ya mfadhili hakuna. Ikabidi nitumie makusanyo yangu ndani kuweka sawa madeni kwanza, kusevu jina la nchi, miradi mikubwa isisimame, sijui na lile jingine gani nikalilipa, nikabakiwa na fedha chache. Fedha chache nikasema kwanza nipeleke mishahara ya vyombo vya ulinzi na usalama wasije wakanigeuka. Kwa hiyo nikalipa vyombo vya ulinzi na usalama, nikaendelea kukusanya, nikachelewa mishahara ya serikali kwa siku hii. Magazeti yote yaliandika yote, mshahara wachelewa, mshahara wachelewa. Ingekuwa zama zile isingetokea, mshahara wachelewa siku hii na mwezi mmoja. Sasa niliposikia leo hapa kwamba hamlipwi, hamna mikataba na mmenyamaza kimya, hamsemi, nikasema kweli mfinyanzi anakula kwenye magae. Yeye ni mfinyanzi, anafinyanga vyungu, anauza mwenyewe, anakula kwenye magae. Poleni ndugu zangu. Nadhani mngeamua kusema mabosi wangeshtuka, wangekulipeni. Lakini mmebana kimya. Ndio ile wanasema nini? Ya kwao du, ya wenzao midomo juu. Ndio haya sasa. Kumbe hamlipwi, hamna mikataba. Haya, si tutawasaidia. Jengine, Mheshimiwa Waziri, wizara yako iendelee kuhamasisha ubunifu na teknolojia katika sekta ya habari, kwa sababu enzi tulizonazo hizi hatuwezi kurudi nyuma. Lazima tuendelee na ubunifu na matumizi ya teknolojia. Nilikuwa nasikiliza hapa malalamiko ya VAT kwamba mbali ya yale waliosema kwamba tusidaiwe, lakini nakumbuka nishapokea malalamiko ya VAT kuhusu makaratasi ya magazeti yapunguzwe VAT, sijui yasitolewe VAT, magazeti hayauziki. Magazeti hayauziki kwa sababu wasomaji wamepungua. Tuna magazeti mangapi nchini? Magazeti, vijarida, sijui nini, tele waandishi. Lakini sasa hivi tunasoma kwenye mtandao. Mimi asubuhi nikiamka nishajaziwa magazeti yote ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda na yapitia moja kwa moja moja. Sitakwenda tena kununua gazeti. Sijui kama ofisi yangu inanunua magazeti siku hizi. Maana tukiamka tu wale waandishi wangu wameshajazia magazeti yote kwenye simu. Sasa wasomaji magazeti ya hivi ya makaratasi ya enzi zetu yale wamepungua mno. Kwa biashara ya magazeti nayo, hebu kaeni mtathimini na hilo nalo. Je, muendelee na biashara ya magazeti au mfanyeje? Lakini jengine ni kwamba ile malighafi, makaratasi yale yanatoka kule kwenye vita, ambao sasa hivi hawashughulikii kupeleka makaratasi ya magazeti, wanajishughulikia na mambo yao. Makaratasi mengi yale tunachapisha magazeti nadhani yanatoka Ukraine, ambao sasa hivi wana mambo mengine makubwa zaidi kuliko kusafirisha makaratasi ya magazeti. Hebu jiangalieni tena wale wa biashara ya magazeti, turekebishe kitu gani au tuende vipi ili biashara iendelee kusimama.